Miongoni mwa story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni story ambayo inamzungumzia Whozu kuachana na lebo yake ya Too Much Money. Sasa leo hii Whozu katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kufuta posti zote ambazo alikuwa ameposti huko way back. Ameweza kufuta zote na kubakisha posti moja tu ambayo ni barua ambayo ameiandika ya kuachana na kukatisha mkataba wake yeye pamoja na Too Much Money. Sasa kabla sijakusomea hii barua ambayo Whozu ameiandika kuambia mashabiki zake pamoja na Watanzania, ni kuombe kitu kimoja. Usisahau kutusubscribe, kutufollow na kutulike katika akaunti zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast, na mimi langu jina Ramiri, ni follow katika ukurasa wangu wa Instagram @ramiri_45. Tu show love pale, tuwe pamoja kwa kila jambo ambalo linaendelea, ila usisahau kusubscribe na kutucomment katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii ili uwe mwanafamilia wa Bongo East. Ukitaka kuwa mwanafamilia wa Bongo East kupata zile update zote ambazo zinajiri katika mitandao ya kijamii, katika mitandao ya kijamii haswa katika swala zima la entertainment story. Sasa Whozu katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti barua ambayo kimuonesha iko picha yake, kwa maana kwamba barua hiyo ameiandika mwenyewe na wala hajaandikiwa na mtu, na alikusudia kabisa kuiposti hiyo barua. Ameweza kuandika ya kwamba taarifa kwa umma. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa uweza na pumzi zake, maana mpaka utapopata wasaa wa kusoma taarifa hii ni ushahidi wa uwezo wa Mungu kukuwekea uhai. Katika maisha ya ukuaji wa kiumbe chochote, binadamu akiwemo huanza na utungaji wa mimba, kisha kuzaliwa, kutambaa, kutembea, kukimbia na kufikia hatua ya kujitambua na kuwaacha wazazi kwenda kujitegemea. Kiafrika kuna umri ukifika utalazimika au utafukuzwa kulala kwenye chumba cha wazazi ili uache faragha yao na wenzio wapati. Nilipoingia kwenye tasnia ya muziki nilipokelewa na kutunzwa vyema chini ya kaka zangu wamiliki wa Too Much Money waliofanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kuwa na kuwa Whozu ambaye natambulika nafanya makubwa kwenye tasnia ya muziki. Kama ilivyo hatua za ukuaji, imefikia wakati sasa wa kutoka na kutolala tena kwenye chumba cha wazazi ili nitoe nafasi kwa wasanii wengine kutengenezwa na Too Much Money, na vile vile mimi nisimame ili nami nije kutengeneza akina Whozu wengine. Too Much Money kwangu itabaki kuwa familia ya kudumu na nitashirikiana nao nyakati zote ushirikiano utakapohitajika. Hivyo kwa maneno haya machache namaanisha kuwa sasa Whozu hayupo tena chini ya Too Much Money. Asanteni Too Much Money kwa kuniamini na kuniaminisha kwa Watanzania, sisi ni familia. Hiyo ndo barua ambayo Whozu ameiandika yeye mwenyewe. Ameweza kuandika kichwa cha habari kwamba taarifa kwa umma. Ni taarifa ambayo ametoa kwa umma, mashabiki zake pamoja na Watanzania. Sasa katika lebo zetu hapa Tanzania, katika gemu ya Bongo Flava kumekuwa na rumors nyingi sana za wasanii kutaka kutoka katika lebo. Kuna namna ambayo wasanii wanaona hawafanyiwi fair katika lebo. Tumeweza kumuona Rapcha ameweza kutoka katika lebo ambayo alikuwa na P-Funk Majani, sasa hivi yuko zake free kama wanangu 99. Na leo hii tunaweza kumuona Whozu naye ameweza kuandika barua, ujumbe mrefu katika ukurasa wake wa Instagram, na ameweza kufuta posti zake zote ambazo ameziposti yeye mwenyewe na kubakisha hiyo posti moja ya taarifa kwa umma kwamba ukitaka kumjua Whozu basi lazima utaingia katika ukurasa wake wa Instagram na ukifika unakutana nayo pale taarifa kwa umma. Sasa na kitu chengine ambacho na msanii mwingine ambaye inasemekana kwamba anakaribia kutoka WCB ni namzungumzia Zuchu, na yeye tumeweza kumuona amefuta posti zake zote katika ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuunfollow watu wote ambao alikuwa amewafollow na kubakisha watu wanne tu katika watu ambao amewafollow, yani amewafollow watu wanne tu, mama yake, Mama Samia pamoja na Ayra Starr na pamoja na Na Good People Gang, au ndo watu ambao amewabakisha. Na leo hii tunamuona Whozu ameweza kufuta posti zote ambazo ameziposti, yani kwa maana ya kwamba anaanza upya, yani zile posti zote ambazo alikuwa na Too Much Money amezifuta na anaanza upya kabisa, Whozu mpya kabisa tunamtegemea. Sasa tukirudishe way back kidogo, siku mbili tatu, kuna video ambazo zilivuja, kuna video ambazo zilipostiwa za Wema Sepetu akiwa analia. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba Wema Sepetu nini kimemkuta, na miongoni mwa mtu ambaye aliposti hiyo video alikuwa Juma Lokole, na baada ya kuposti hiyo video kwenye caption yake akamwambia, bwana pole dada yangu, haya ndio mapenzi. Sasa watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba Whozu na Wema Sepetu wameachana. Sasa kama wameachana, leo hii tunamuona Whozu tena ameweza kuachana na iliyokuwa lebo ambayo inamsimamia kwa mujibu wake, ambao wanasema ni lebo ambayo inamilikiwa na kaka zake, na tunafahamu kwamba Freddy Vunjabei ni ndugu kabisa pamoja na Whozu, na Freddy Vunjabei ndio mtu ambaye alikuwa anamsimamia Whozu Too Much Money. Sasa watu wakawa wanajiuliza kipi ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu, ila sisi kama Bongo East tunakuhakikishia wewe mwanafamilia wa Bongo East ambaye umesubscribe na wewe ambaye hujasubscribe, tunakuhakikishia kukuletea mwanzo mpaka mwisho wa hii story ambayo inaendelea sasa hivi mtandaoni, ambayo ina trend sana ya Whozu pamoja na lebo yake ya Too Much Money na pamoja na aliyekuwa mpenzi wake Wema Sepetu. Nini kipi ambacho kinaendelea kati ya Whozu pamoja na Wema Sepetu? Maana tunamuona Wema Sepetu sasa hivi ameweza kujiposti video ambayo analalamika. Na kuwekea hiyo video hapo uitazame ya Wema Sepetu ambayo alikuwa analalamika kwamba ni video ambayo inamuonesha analia kama ambavyo unamuona hapo Wema Sepetu. Watu wengi wakawa wanajiuliza kipi ambacho anakililia Wema Sepetu, ila mbea maarufu bwana Juma Lokole aliweza kutupa tu muhtasari kwamba Wema Sepetu bwana kimemkuta jambo kwa aliyekuwa mpenzi wake Whozu. Sasa mimi kama Bongo East na mwanafamilia wa Bongo East tunakukishia kumtafuta Whozu popote alipo na kumuuliza maswali ambayo Watanzania wanatamani kumuuliza. Huyu hapa Wema Sepetu, mtazame ambavyo alikuwa analia, alafu utashuka kwenye comment hapo utaniambia kwamba Wema Sepetu analia kwamba ameachwa na Whozu, ama analia kutokana na mambo yake binafsi, ama analia baada ya Whozu kutoka Too Much Money. Langu jina Ramiri, thank you, tukutane katika another story.
I don't know where to start, but I have not been happy. I am undergoing such a difficult time in my life. Napitia kipindi kigumu sana. I don't know. I don't know. But even through the hardest times,